Shetani na ndio huyu
Unajua shindani akiingia, unaona mtoto analialia, lakini usikuwe na wasiwasi.
Aha. Aha. Ndio maana analia sana huyu mwalimu.
Shindani akiingia ndio kupona.
Aha.
Sasa nilikuwa nimetoa aya ya 2:106. Hebu rudia hiyo aya.
Hii Qur'ani ngapi?
Qur'ani 2:106 inayoongelea ulevi.
Mia ngapi? Ikasema hivi.
Huyu anatuambia ni walevi wa Maka ndio walikuwa wanalewa peke yake, yaani Waarabu.
mjibu. Alafu mwingine anasema ati unaona ati ulevi ulikuwa halali kabla Uislamu hujakuja. Sio kabla Uislamu hujakuja, ni kabla Muhammad hajakuja kuwaonya Waarabu. Waarabu ndio walikuwa wakilewa. Hawa watu wako wapi?
Lakini sikiliza hiyo aya vizuri, soma hiyo maelezo.
Nasema zilizonasikiwa. Ye kwa hukumu nyingine ni ulevi. Inasema ulevi, ulevi, ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja Uislamu.
Ati nini? Ati nini? Ulikuwa kabla dini. Kwa hivyo ulevi ulikuwa nini?
Halali
Haijasema ilikuwa ni halali Maka ama Waarabu peke yake, haija mention.
haijasema, anakuja ukasirika bure mwalimu.
Kwa hivyo ulevi ulikuwa kabla.
Halali ya kuja
Kwa hivyo ulevi ulitangulia, na ndio ukakuja ukauliza swali, maana anasema Uislamu wa kwanza ni nani?
ulitangulia. Ehe, ni Adam.
Kwa hivyo ni nani hao walikuwa wanalewa ndio Adamu akaja akawa Muislamu?
Pole pole tu wanaleta hasira. Mwalimu vipi?
Hiyo hawezi wakapata wala jibu kama hiyo hawezi wakajibu mpaka kiama kisimame.
Ndio maana amekuja akiwa amekasirika sasa, ndio sasa tusione.
Hey. Alafu anakuja anasema kitabu cha Ellen G. White,
Ehe.
Waje?
Akisoma kitabu cha Ellen G. White, lakini yule mdanganyifu mkuu Shetani alikuwa hajamaliza kazi yake.
Aha. Aha. Sikiza, huyu naye anatupa habari za shetani. Kwanza hiyo ni mambo ingine itakuja kuingia. Kwa nini amesema Wakristo wanafuata shetani?
na tuambii ni paragraph gani? Maana Ellen G.
Anasema
White ameandika almost 1500 books, Tale of Ages, na kuna testimonies, na kuna kitabu kinajulikana kama Child Guidance, na kuna Ministry of Health, na vitabu mingi mingi, sijui Last Day Event.
ehe, ehe, aha, mingi sana, mingi sana. Alete hiyo kitabu, alete hapo hapo penye anasema hivyo.
Leta hapa tusome. Huyu unajua amesoma wapi hiyo?
Aha, jameni, ile ya jana
Ile ya Pastor Mkorofi nimekataza jana. Hiyo Pastor Mkorofi atakupoteza.
ambaye anatukana Biblia,
Leta kitabu ya Ellen G. White tusome.
ambaye anasema Yesu ni mchawi.
Hey.
Na tuwafunze Ukristo, kwa sababu Ukristo wenyewe hawajui, wanadandia. Na kama watakuwa wanasimamia Ukristo, basi ni kuwaibisha hata Ukristo wenyewe, kwa sababu najaribu kuwaelewa, siwapati kokote. Hebu soma 5:14.
Na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo.
Sikiza, kwa wale waliosema sisi ni Wakristo, kumbe ni wao waliojiita. Sasa Allah anawanukuu wale waliojiita kuwa Wakristo, sio ati Allah ndiye amewapa hiyo jina, no, wao wenyewe ndio wamefeki hiyo jina. Sasa.
Kwa hivyo tena bado analalamikia jina Ukristo.
Aha,
Anasema sisi tumejiita nini?
Wakristo.
Hebu nituulize Yesu, wewe Yesu ukiwa duniani uliwahitaji wanafunzi wako? Nisaidie Marko 9 mstari wa 41.
Inasema mtu yeyote,
Mti 9:41 Marko.
kwa kuwa yeyote atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji,
Kwa kuwa Yesu anaongea na wanafunzi wake, anawaambia yeyote atakayewanywesha kikombe ya maji,
kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo,
Yesu anaita wanafunzi wake watu wa watu wa.
Kristo, Kristo,
Kwa hivyo Yesu alijua watu wake wanaitwaje.
wa Kristo,
Kumbe sio Wakristo walijiita Wakristo, bali Yesu aliwaita.
si kwa Kristo waita,
Hiyo ni elimu bure. Alafu analalamika, leta mtasimama.
na anashindwa kujibu,
Si mtakimbia?
na asilete hasira tena hapa.
Haya, dakika zimeisha. Imebaki moja.
Haya ndiyo hiyo swali liliulizwa, walimu wamejibu. Wewe ukiwa msikizaji, naamini ya kwamba unapata kuelewa sasa iko vipi. Sasa swali litatoka kwa upande wa Kiislamu. Kuuliza swali ni dakika 3, kujibiwa Dakika 5 kila upande, tuelewane hapo na tuwe waadilifu kwa muda. Swali kuuliza dakika 3, kujibiwa dakika 5 kila upande.